Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi vinamtakasa Mwenyezi Mungu, mfalme, mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye hikma. Yeye ndiye aliyempeleka mtume kwenye watu wasiojua kusoma, awasomee aya zake na awatakase na awafunze kitabu na hikma, ijapokuwa kabla ya haya walikuwa katika upotofu uliodhahir. Na kwa wengine ambao bado hawajaungana nao, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anayompa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Mfano wa waliobebeshwa Taurati kisha wasiibebe ni mfano wa punda anayebeba vitabu vikubwa vikubwa. Mfano muovu mno wa watu waliokadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu. Sema, enyi mlio Mayahudi, ikiwa nyinyi mnadai kuwa ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu pasipokuwa watu wengine, basi yatamanini mauti ikiwa mnasema kweli. Wala hawatayatamani kabisa, kwa sababu ya iliyokwisha yatanguliza mikono yao, na Mwenyezi Mungu anawajua waliodhulumu. Sema, hayo mauti mnayoyakimbia bila shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa mwenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Hapo atakwambieni mliokuwa mkiyatenda.
Suratul Jumua imeteremka Madina. Imefunguka sura hii kwa kutoa habari yake mtukufu kwamba viliomo katika mbingu na ardhi vyote vinamsabihi yeye. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka shani yake amesema kwamba ameineemesha kaumu isiyojua kuandika wala kusoma kwa kuwaletea mtume miongoni mwao ambaye anawafundisha kitabu na hikma na anawatakasa. Na hakika hii ni fadhila Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amewakemea Mayahudi kwa kuacha kwao kutenda yaliyoamrishwa katika Taurati, na hali wao wanajua yaliyomo humo. Na amepinga madai yao kwamba wao peke yao ndiyo vipenzi vya Mwenyezi Mungu, si watu wenginewe. Na amebariziana nao kwa kuwataka watamani kufa ikiwa wao wanasema kweli. Na sura imehitimisha kwa kuwaamrisha waumini wakimbilie kwenda swali sala ya Ijumaa pindi wakisikia adhana, na waache biashara. Na sala ikishamalizika watawanyike katika nchi waende kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, na kuwakataza wasiache biashara au jambo la pumbao lolote kuwashughulisha wasisikilize hutuba ya Ijumaa. Na Mwenyezi Mungu amewadhamini kuwaruzuku, na yeye ndiye mbora wa kuruzuku.
Vitu vyote viliomo katika mbingu na viliomo katika ardhi vinamsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila kisichokuwa laiki. Yeye ndiye mfalme wa kila kitu, mwenye kuendesha atakavyo bila mpinzani, mwenye kutakasika kwa ukamilifu na kila cha upungufu, mwenye kushinda kila kitu, mwenye hikma ya kufika mwisho. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume kwa watu wasiojua kuandika, naye ni katika wao wenyewe anawasomea aya zake Mwenyezi Mungu, na anawasafisha na mambo machafu ya itikadi na tabia, na anawafundisha Kurani na kuijua dini. Na wao kabla ya kuletwa yeye walikuwa wamepotoka kabisa kuiacha haki. Na pia Mwenyezi Mungu amempeleka Muhammadi kwa watu wenginewe ambao hawajaja bado, lakini watakuja. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kushinda kila kitu, mwenye hikma ya kufikia ukomo katika vitendo vyake. Kuletwa mtume huko ni fadhila inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, anamkirimu kwayo aliyemkhitari katika waja wake, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye fadhila kubwa. Mfano wa Mayahudi waliofunzwa Taurati na wakalazimishwa waifuate, na wao hawakuifuata kwa vitendo, ni mfano wa punda aliyebeba vitabu ambavyo hajui ndani yake mna nini. Ni mbaya mno mfano wa watu wanaokadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawasaidii kufikiria uongofu watu ambao kazi yao ni kudhulumu. Ewe Muhammad, sema, enyi nyinyi mlio Mayahudi, kama mnadai kwa uongo kwamba nyinyi peke yenu ati ndiyo vipenzi vya Mwenyezi Mungu, basi takeni mauti kwa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mnasema kweli katika hayo madai, ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupendeni. Mwenyezi Mungu anasema, wala Mayahudi hawatamani mauti milele kwa sababu ya ukafiri na vitendo viovu walivyokwisha vitenda, na Mwenyezi Mungu anawajua vyema waliodhulumu. Sema, hayo mauti mnayoyakimbia hamwezi kuyakimbia, bila shaka yatakukuteni tu, kisha mtarudishwa kwa mwenye kujua ya siri na ya dhahiri, na yeye atakwambieni mliokuwa mkiyatenda.
Enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na wacheni biashara. Hayo ni bora kwenu lau kama mnajua. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika nchi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Na wanapoiona biashara au pumbao wanayakimbilia hayo na wakakuacha umesimama. Sema, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko pumbao na biashara, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa watoa riziki.
Enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, basi nendeni kwa hima na hamu kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu, na wacheni biashara. Hayo mlioamrishwa yana nafuu zaidi kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Mkisha maliza kusali, basi tawanyikeni katika nchi kwa ajili ya maslaha yenu, na mtake fadhila za Mwenyezi Mungu. Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zenu na ndimi zenu kwa wingi, ili hasa mkafuzu katika kheri za duniani na akhera. Na wakiona bidhaa za biashara au pumbao lolote hutawanyika kuendea hayo, na wakakuacha wewe umesimama unahutubu. Waambie, fadhila na thawabu zilizoko kwa Mwenyezi Mungu zina nafuu zaidi kwenu kuliko pumbao na kuliko biashara. Na Mwenyezi Mungu ni mbora wanaotoa riziki, basi tafuteni riziki yake kwa kumtii yeye.